Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa kutupatia asubuhi njema ya leo na pia Jumapili ya kwanza katika mwezi huu wa nne. Wacheni tuombe ili tuendelee. Baba, tunakuinua na tunakushukuru kwa wema na baraka zako juu ya kila mmoja wetu. Umbali ambao tumefika imegharimu mkono wako. Kuwa nasi katika ibada hii na uweze kujitukuza kwa kila jambo. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Tutaanza kwa wimbo wa Kikikuyu ambao unasema matuko-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũra thĩ ĩno, na inaongea mambo ya kujua siri, kwa maana siri ni Yesu. Matuko-inĩ mothe ma
Muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno, matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno, wega na ũtugi nĩndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Wega na ũtugi nĩndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ nĩwe hitho. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho. Oh, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa. Rĩrĩa magerio maingĩha ona mĩtangĩko, hĩndĩ ĩrĩa magerio maingĩha ona mĩtangĩko, ndĩgiritanagia harĩ we Baba tondũ nĩngwĩhokete. Indo ciothe iria iturĩirwo thĩ ĩno niĩ ndigacihũthĩra. Ũrĩheaga indo cia goro iturĩtwo na hitho. Ũrĩheaga indo cia goro iturĩtwo na hitho. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ nĩwe hitho. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho. Oh, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa. Igũrũ rĩa mĩtũnda yaku Baba ũkĩrutĩra ũhonania. Igũrũ rĩa mĩtũnda yaku Baba ũkĩrutĩra ũhonania. Ona mĩrimũ ĩtwo thĩ ĩno nyonaga wega waku. Ona mĩrimũ ĩtwo thĩ ĩno nyonaga wega waku. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete onagĩra hitho-inĩ. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega onagĩra hitho-inĩ. Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho. Oh, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa. Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho. Oh, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa.
Tunashukuru Mungu, tutaketi ili tuweze kulisikia neno kwa ufupi. Neno ambalo linatuongoza siku ya leo tunasoma kutoka kitabu cha Kutoka 9 na ni kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Na kwa sababu ninaamini ya kwamba kila mmoja wetu Amelipata kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 9 and verse 1 through verse 4. Tunakumbuka wakati wana wa Israeli walikuwa katika nchi ya utumwa, na Mungu alimtuma Musa, na kuna maneno Mungu alitumia alipomtuma Musa. Alimwambia, wape ruhusa watu wangu waende wanitumikie. Kwa kimombo neno linasema, let my people go so that they may worship me. Na ningetaka kusema wapendwa katika Bwana, mahala popote mnanisikiza, Mungu hapendezwi wakati anaona watu alioumba wakitumikia na wakiabudu miungu ama vitu vingine, na anaweza fanya lolote lile ili aweze kufanya watu wake wakamjue na watu wake wakamtumikie na wamwabudu. Tunaposoma kitabu cha Kutoka tena, Exodus chapter 20 na haswa mstari wa 5, Mungu ananena na kusema ya kwamba usivisujudie wala kutumikia, kwa kuwa mimi Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Mungu ametuumba na ametuita ili tukaweze kumtumikia na tukaweze kumwabudu. Na Yesu alinena na mke Msamaria katika Injili ya Yohana 4. Ukisoma mstari wa 23, Yesu alimwelezea mama Msamaria, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Wakati umefika wapendwa katika Bwana, na Mungu anatuhitaji tukamtumikie na tukamwabudu. Kutoka 9, sura ya 9 mpaka sura ya 11 imetuonyesha ya mapigo ambao Mungu aliwapiga wana wa Misri kwa sababu ya kukosa kuachilia watu wa Mungu wakamtumikia na wakamwabudu. Na nitarudia wapendwa katika Bwana, Mungu anaweza fanya lolote lile kuona watu wake wameachiliwa ili wakaweze kumwabudu. Wapendwa katika Bwana, yenye ambao tunapitia wakati huu, ninajua ya kwamba tunaomba Mungu sana, tunatubu dhambi zetu na tunanyenyekea, kwa sababu janga ambalo limepatikana katika dunia nzima limefanya kila kitu isimame. Lakini tunapopitia katika mambo haya, wapendwa katika Bwana, ninaomba iwe ni mwamko mpya, ama ile kwa Kiingereza tunayoita a wake up call, ili tuweze kujua ya kwamba kuna majukumu ambao Mungu ametupea, na tunamsifu na kumwabudu na kufanya kazi ya Bwana wakati tunapotekeleza jukumu ambao Mungu amepea kila mmoja wetu. Kumsifu ama kumwabudu, ama kama vile neno linasema kutumikia Mungu, sio tu kusifu, sio tu kwa maombi, lakini wakati unatekeleza jukumu ambalo Mungu amekupea, unafanya jina la Mungu likatukuzwe na unaabudu Mungu. Kwa hivyo kila mmoja wetu awe sikie neno likisema ya kwamba ni wakati umefika ili tuweze kufunguliwa tumwabudu Mungu. Wale ambao Mungu amepatia familia, tukiwa waume, tukiwa wake, ni vizuri kutekeleza wajibu wetu katika mahala ambapo tumesimamia. Wale ambao tuko katika uongozini, katika mahala popote pale Mungu amekuweka, tekeleza wajibu wako vyenye Mungu anahitaji uweze kutekeleza. Kwa kufanya lile, unatumikia Mungu na unamwabudu Mungu. Wale ambao ni washiriki ama Christians Kuna majukumu ambayo Mungu ametupea, ni wajibu wa kila mmoja wetu kuyatekeleza, na ili Mungu aweze kuonekana kwa kila jambo ambalo tunalolifanya. Kwa hivyo ni wakati tunapolilia Bwana kwa janga ambalo limetupata, tunapoomba, tunapotubu, iwe ni mwamko mpya kwa kila mmoja wetu, tuweze kuachiliwa. We need to be set free ili tuweze kumtumikia Mungu na kumwabudu Mungu, na haswa kuabudu Mungu kwa ukweli na kwa roho, ili Mungu aweze kuonekana. Na mapigo na majanga ambalo linatupata na limetukumba, Mungu akaweze kutuondolea. Ni ombi yangu ama ni ombi langu ya kwamba tutasikia mwito wa Bwana na tuwe watu ambao wameachiliwa ama set free, ili tukaweze kumtumikia Mungu na jina la Bwana liweze kuabudiwa na kutukuka. Na ni ombi langu ya kwamba tutatoka katika hili janga na tutakuwa na revival ama na mwamko mwingine mpya wa kutumikia Mungu jinsi inavyofaa, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutamalizia ibada yetu kwa wimbo wa Kiswahili ambao unasema ya kwamba amenifanyia amani. Hata ingawa kuna mambo ambayo tunapitia ndani yake wakati kama huu, Mungu wetu ametufanyia amani.
Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Nijapopita kwenye bonde la mauti, sitaogopa, maana wewe uko nami. Gongo lako na fimbo yako, e Bwana, vyanifariji, vyanifanyia amani. Umesema ya kwamba hutaniacha, sababu mimi ni mboni ya jicho lako. E Bwana.
Bwana ipitao fahamu yote ikawe pamoja na kila mmoja wenu, na pia ninaomba baraka ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ikae nanyi na ikae nasi zote wakati huu, leo na hata milele. Amen. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen.
Bwana wabariki na wapatie wakati mzuri. Amen.